Benki yetu hii ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania imeendelea kukua na kuongeza wigo wa kutoa huduma zake hapa nchini. Ukuaji huu umechagizwa na ongezeko la mtaji kutoka shilingi bilioni 61.09 za mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 302.01 katika mwaka wa fedha 22. Nawapongeza sana kwa hatua hiyo ya kuongeza uwezo wa kibenki ili kuendelea kutoa mitaji ya kuanzishia miradi ya kilimo, uvuvi na mifugo kwa wakulima wetu. Thamani ya mikopo nayo inayotolewa imeongezeka kutoka shilingi bilioni 776 mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 317 Juni mwaka 2023. Hii ni mikopo ambayo pia inatolewa kwa wananchi. Haya ni mafanikio makubwa na ndiyo azma ya serikali ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwainua wakulima wa Tanzania na kuendeleza sekta ya kilimo kwa ujumla wake. Idadi ya matawi imeongezeka ya benki hii, na matawi ya awali ilikuwa ni 7 na sasa hili la 8 kule kanda mashariki, kanda magharibi, kanda ya ziwa, kanda ya nyanda za juu kusini, tawi la kaskazini na lile la Zanzibar. Mchakato wa kupatiwa leseni na umeshakamilika, na la 8 ni hili linalozinduliwa leo muda mfupi ujao kwa kutoa tamko la kuzindua benki hii. Nitumie nafasi hii kusisitiza masuala yafuatayo. Moja, wananchi wa mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma, changamkieni fursa ya uwepo wa ofisi hii ya kanda hapa Mtwara kupata uelewa zaidi wa utaratibu wa kupata mikopo. Nendeni mkakope ili mpate vifaa vya kisasa na kupata tija kwenye kilimo. Lakini mbili, management ya benki yenyewe sasa na watumishi wa ofisi yetu ya kanda hapa kusini, wekeni masharti nafuu katika kutoa mikopo ili kuwezesha mikopo kwa wakulima, wavuvi na wafugaji kwa wakati, ili kila mmoja aweze kupata huduma hii. Tatu, angalieni riba mnayoitoza kwa wakopaji, iwe ile ndogo inayoweza kulipika, ili mkulima, mfugaji na mvuvi huyu anapopata mkopo wake amudu kufanya biashara na kurejesha, pamoja na hiyo riba ndogo ambayo inapatikana inatakiwa kuiweka. Ndugu wananchi, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania imetenga shilingi bilioni 35 kwa ajili ya mpango wa kuwakopesha wakulima wa korosho ili kuendeleza zao hili. Ni matumaini yangu kwamba fedha hizi na nyingine ambazo mtaendelea kuziweka huko zitajikita katika kufanikisha malengo ya serikali ya kuwafikia wakulima wote kuelekea uzalishaji wa korosho ghafi tani 700,000 ifikapo mwaka 2025/26. Hayo ndio malengo yetu. Lakini kuongeza korosho ghafi zinazobanguliwa nchini kutoka tani 10% hadi 60% kufikia mwaka 2026 pia ndio malengo yetu. Kuwa na soko la uhakika na endelevu la korosho inayozalishwa nchini pia ndio malengo yetu. Ili malengo haya yafikiwe, uwepo wa benki hii sasa utasukuma hayo malengo kwenda kwenye hatua tunayoitaka.